Niko kwa highway.
Ah, Omondi, I swear to God. Okay, how about this, Omondi? Mimi nitakutumia hiyo $50.
Aya, ngoja, so ngoja, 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 ngoja.
Hapana, Omondi.
Mnaona vile pyramid scheme inafanya?
Ngoja, iko
Ebu,
Mnaona pyramid scheme?
hivi. Steve Nice iko hivi.
that's a pyramid scheme.
Hii ni nyinyi TikTokers.
Steve Nice, I am going to trade. I'm going to trade with 50.
This is the only person making money. Pesa yenyu.
Yeah, yeah. Pyramid scheme ni kindu. We am going to trade nikifika kwa nyumba. I'm going.
Trade where?
Okay, so this is how the pyramid scheme works. Mnaona nyinyi mko hapa chini.
Bonife.
Mnaona?
Bonife, don't run.
Nyinyi ndio pesa yenyu na hawa ndio na kina Omondi wanachukua pesa yenyu wanapatia huyu huyu, hawa watu ndio wanatengeneza pesa.
Hatu trade.
Hawa watu, nyinyi watu wa chini hapa TikTok, amtengenezi, ni pesa yenyu ndio inatumiliwa kama the source of income.
Yeah.
Imagine wanaambia tuchukua link kwa bio.
Mmeona?
Kwa nini kila mtu ako na link yake?
Sijui hao wako hapa. Ni hawa watu na kina Omondi wako hapa chini.
Si ndio? Unajua ndo sasa nani atoti that's one point yenye Truth Watchdog alikuwa anajaribu kuexplain the click option. Uliita aje stick something?
Sisi hatutaki kutrade.
We, lakini wacha nikuulize.
No, but that's why I brought them like a visual thing to see.
We,
Nyinyi hakuna pesa mtamake.
Atoti. Hebu niulize kwa nini True Watchdog manze wewe ulikuwa ukuje umeruka hiyo story na venye ulikuwa ukuje, what the hell, you are out of the fuck.
Steve Nice, wacha nikwambie kitu. Steve Nice, wacha nikwambie kitu watu wajuangi kuhusu Truth Watchdog.
Eh.
Bwana, hii vita huwezi piga because the moment umeanza ku wacha ni, hebu fungua kamera nikuonyeshe kitu.
Ah, yes. Kwani unabidi naogopa, wacha nikuje na kabla yako.
Hata mimi nataka haya, wacha nitoe hii kitu kidogo tu. My friend, wacha nikwambie kitu hamjui kuhusu Truth Watchdog. Hii vita huwezi piga bila, yani huwezi piga usucceed. Eventually I can confirm to you.
Kwa nini?
Unaona Truth Watchdog ametuonyesha TWD. Truth Watchdog ana own a betting site Kenya hapa.
Ah,
Inaingiza kuingiza.
Waambie naitwa aje hiyo site?
Sawa sawa. Si ati inaitwa aje because hata
Ah, waambie naitwa aje?
kwa hivyo pia yeye ni mwizi.
ukiangalia details, ukiangalia details haiko kwa jina yake.
No, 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 no.
Truth Watchdog anajua kitu anafanyanga.
Waambie naitwa aje?
Hawa utu vijana tudogo tudogo.
No, waambie naitwa aje bro. No, unajua mimi nasema na facts eh. Huwezi sema niko na site na.
I agree, I agree.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I swear to God, if you want to make it in life, don't think about I can make it with free money.
But at least you get something, right?
The only way you're going to make it is with your own money, with your own hard work. Hii story ya sijui a shortcut. It's not a shortcut. It's a shortcut, but you will pay for it. I promise you, Elon Musk did not become a trillionaire because of cutting corners.
Watu wa trade, watu wa trade. Watu wa trade, watu wa trade, watu wa trade.
He became a Hold on, Bundi, dacha nikuambie, wacha ni land.
Nice, watu wa trade.
Elon Musk became a trillionaire because he worked so hard.
Watu wa trade bio Tan tan.
What we get?
Wewe mujinga, unajua kwa nini?
Uje dia day.
Mimi I would never be conned, but they will con the little people. Me Omondi now yours tuwezi sikizana. It's a scam. It's a fucking big ass scam.
Yeah.
Period. Omondi saa hii nyinyi mulienda bukatrade, Omondi alipata kakitu Kenya. Guess what? Kwa nini Omondi haeki $50?
Yeah, sisi tuna trade tu as far as guys, si mtu anaweka pesa yako nayo. We are trade pole pole tu.
Eh, na nilikuwa nauliza swali
Hii yako nayo.
Omondi, nataka saa hii nikuulize Omondi, I want you to fucking prove us wrong. Put $50. Eka Omondi big screen.
Niko kwa niko kwa highway.
Ah, Omondi, I swear to God.
nauliza.
Okay, how about this, Omondi? Mimi nitakutumia hiyo $50.
Aya, ngoja. So ngoja, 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 ngoja.
Hapana, Omondi.
Mnaona vile pyramid scheme inafanya?
Ngoja.
Ebu,
Iko hivi.
Mnaona pyramid scheme?
Steve Nice iko hivi.
that's a pyramid scheme.
Hii ni nyinyi TikTokers.
Steve Nice, I am going to trade. I'm going to trade with 50.
This is the only person making money. Pesa yenyu.
Yeah, yeah. Pyramid scheme ni kindu. We am going to trade nikifika kwa nyumba. I'm going.
Trade where?
Okay, so this is how the pyramid scheme works. Mnaona nyinyi mko hapa chini.
Bonife.
Mnaona?
Bonife, don't run.
Nyinyi ndio pesa yenyu na hawa ndio na kina Omondi wanachukua pesa yenyu wanapatia huyu huyu, hawa watu ndio wanatengeneza pesa.
Hatu trade.
Hawa watu, nyinyi watu wa chini hapa TikTok, amtengenezi, ni pesa yenyu ndio inatumiliwa kama the source of income.
Yeah.
Imagine wanaambia tuchukua link kwa bio.
Mmeona?
Kwa nini kila mtu ako na link yake?
Sijui wao wako hapa.
Ni hawa watu na kina Omondi wako hapa chini.
Si ndio? Unajua Sasa nani Atoti, that's one point yenye Truth Watchdog alikuwa anajaribu kuexplain the click option. Uliita aje stick something?
Sisi hatutaki kutrade.
We, lakini wacha nikuulize.
No, but that's why I brought them like a visual thing to see.
We,
Nyinyi hakuna pesa mtamake.
Atoti. Hebu niulize kwa nini True Watchdog manze wewe ulikuwa ukuje umeruka hiyo story na venye ulikuwa ukuje, what the hell, you are out of the fact.
Steve Nice, wacha nikuambie kitu. Steve Nice, wacha nikwambie kitu watu wajuangi kuhusu Truth Watchdog.
Eh.
Bwana, hii vita huwezi piga because the moment umeanza ku wacha hebu fungua kamera nikuonyeshe kitu.
Ai, kwani unabidi naogopa, wacha nikuje na kabla yako.
Hata mimi nataka haya. Wacha nitoe hii kitu kidogo tu. My friend, wacha nikwambie kitu umamjui kuhusu Truth Watchdog. Hii vita huwezi piga bila, yani huwezi piga usucceed. Eventually I can confirm to you.
Kwa nini?
Unaona Truth Watchdog ametuonyesha TWD. Truth Watchdog ana own a betting site Kenya hapa.
Ah,
Inaingiza kuingiza.
Waambie naitwa aje hiyo site?
Sawa sawa. Si ati naitwa aje because hata
Ah, waambie naitwa aje?
kwa hivyo pia yeye ni mwizi.
ukiangalia details haiko kwa jina yake.
No, no.
Truth Watchdog anajua kitu anafanyanga.
Waambie naitwa aje?
Hawa utu vijana tudogo tudogo.
No, waambie naitwa aje bro. No, unajua mimi nasema na facts eh. Huwezi sema niko na site na uonyeshi.
I agree, I agree.
Ambia watu site inaitwa aje.
Aya. Umejua hawa vijana they have brains.
Ah, Kolo.
Ah, wachana hiyo side.
Ambia watu site inaitwa aje.
What's the name of the site? What's the name of the site?
Naenda.
Sema.
What's the name of the site?
Wacha toka mama. Wait, I was nilikuwa na reverse.
Yeah, what's the name of the site?
Aya, nakuja. Subiri nakuja kidogo.
Sema tu name of the site.
No, Kolo, where do your thing? It's okay.
What's the name of the site?
Okaro.
Ah, rudi hapa.
Okaro, I think this trading thing ni ya vijana Okaro.
Ah.
So tafadhali tu juu ya heshima.
Tuambie what is the name of the site?
Ah, sitaki guys, it's because I respect her. Sitaki tuanze kujibizana. That's why namwambia
No, I just want to go and look. Like we want to confirm. That's all. Kwani
bana
Okay, hold on.
mimi I sitaki confirm. Mimi ni TikToker.
Atoti dakika moja to Watchdog.
Yes sir.
Forex yenye tunaongea sahi. Legit or not legit?
Yenye tunaongea ya Omondi.
Yep.
Hiyo Omondi sio legit kabisa kabisa, nothing forex there.
Thank you. Imeisha.
Nick Steve Nice.
Explain why you ngoja, explain why you're saying that.
Steve Nice.
Wewe unaniita jina na ni True Watchdog ametuambia.
Steve Nice, niko na swali. Steve Nice, niko na swali pia mimi. Ha?
Eh.
Niko na swali kwa Truth Watchdog. Truth Watchdog.
Yes sir.
Hii Kenya out of 100%, what is the percentage of legit things in Kenya?
Hatu trade, Omondi hatu trade.
That is none of my business. But when unajua that would be conflict of interest.
Chekesha, chekesha.
Wewe unakuja hapa unatuambia sasa ingine anaibia watu. The next minute you are busy telling people watu wa trade, watu wa trade.
Unajua Watchdog, unajua kenye Omondi alifanya?
Bana chekesha bana, chekesha.
Jackie Harriet, thank
Watchdog. Omondi anajua ni wizi.
Yes sir.
So akaona hiyo ni pesa ya haraka. Thank you Jackie. Akaenda akaona ukiweka link kwa bio, mtu akiekelea 500, yeye anachukua 350, mwenyewe anachukua 150. Si ndio maana ameamua kuibia watu, hatu trade.
Mi nakwambia one week ago, wacha nikwambie tu Watchdog.
Guys, thank you for the gifts. Thank you so much.
One week ago Omondi alikanyaga forex, watu wa forex kwa hii app.
Eh, alafu wamemwambia deal.
Aliwatukana hadi
Aliwatu.
Hii Kenya bila akili, hii Kenya bila akili huwezi survive, my friend.
akawaambia
Guys, hakuna kutrade.
Hiyo ni wizi jamani, hiyo ni wizi, hiyo si akili.
hiyo ndio mnatuibia, I swear to God. Lakini unajua mimi, unajua wacha nikwambie, we can have a conversation bila matusi, tunaweza chekeshana, that's okay.
Alafu no, Steve, wacha nijibu Omondi kitu. Omondi amesema, no, Steve, hold on. Omondi amesema ati mimi nisiongee, mimi ni mwanamke. Na niwaulize, hii forex kuna kuanga mahali pesa wanawake inaenda na wanaume inaenda separate ama zinaenda zote pamoja?
Ah, oh, you have not gotten my point. Nimesema because of the respect that I bestow upon you. Okay? Eh, sikuwataka hiyo.
No, but I was respecting you.
Acha
Wewe koma,
I asked you because
what
ikikuja dollars
We have never
mimi nilikuwa nataka
inakuja
had a back and forth.
kujua website niende ni
na mwanaume ama mwanamke,
Watchdog.
confirm. I wanted to confirm you are saying the truth.
ama inakuja ikiwa dola mpya.
Naulizaje? Kwa nini mfunze watu kutafuta pesa?
By the way, wacha nifanye hivi guys.
Nani anakujanga hapa kufunza watu kutafuta pesa?
Aya, okay. Babe, wacha nifanye hivi guys.
Kuna watu wa trade, watu wa trade, watu wa trade.
Watu musi say no to trading.
Aya, aya, babe, dakika moja guys.
Yes baby.
Can HannaHannahBenta teach you how to tap tap?
You know what?
Can Hannah
Yes.
Guys, mnauliza price.
Benta teach you how to tap tap?
No, hold on. To the Watchdog. Wacha nifanye hivi. Nachukua hii simu yangu ingine, nitaenda kwa link ya Omondi. I have $100 to sacrifice today.
I'm gonna bet $100 kwa hiyo link ya Omondi.
Very good, very good. Alafu Truth Watchdog Truth Watchdog akupatie.
Ujue atapata 10K.
Ba, nyamazeni, nyamazeni.
Not trading.
That is a good approach.
Hapana.
Very good.
Wacha Omondi, ulikuwa unaniuliza swali.
Alafu nyamaza, Hannahbenta, please.
No, hapana, hutanikonia bwana babe, hakuna kutrade.
Truth Watchdog atupatie sasa link yake.
Hiyo $100 nitumie. Nitumie hiyo $100 niende nikaekwe nails, ni change nails sahi.
Truth Watchdog atupatie legit tuweke pia $100, si ndio?
No, hakuna kutrend Kemasha.
Tuweke kwangu na kwa Truth Watchdog.
Not to trending.
Very good.
Hapana, Omondi alikuwa ananiuliza swali.
No, mimi sina site.
Niulize kama anaweza funza mtu nini
Wewe nyinyi
Cheki.
Omondi?
mnacheza bwana.
Baby.
Huyu mseni maziwa lala huyu. Jana.
Truth Watchdog amekataa.
Yeah, Truth Watchdog alikuwa ananiuliza swali.
Huh?
Omondi, umeweza kama unaweza funza mtu kufanya nini?
Ah, nimeuliza tu for example, it was more of a joke.
Kutap tap.
Swali yangu si hiyo.
Umewahi ona nikifunza mtu kutap tap? Kwa nini?
Steve Nice, Truth Watchdog, Truth Watchdog, fungua site yako legit, mimi nifungue yangu tuone nani atawin pesa.
Mbona unafunza watu wa trade? Wewe usijaribu kutrade baby.
Bas.
Comment section.
But
Hakuna mtu anaweza kufunza kupata pesa bure.
Ama Steve Nice, Steve Nice, nataka uite Kenya Prince. Ita Kenya Prince hapo utumie hiyo 100 trade nayo.
Oh, huyo ni mwizi mkubwa, huyo ni mwizi sugu.
Aya, ndio hizi details
Huyo ni wanugu. Huyo ni wasosho wanugu.
ndio hizi details za Omondi.
Usijaribu kutrade comment section.
We, huyu jamaa jana aliingia live akichocha wasee akasahau tukaona document, tukaona nini zake.
No trading.
Aha.
Nani?
Tukaona login zake. Huyo Omondi ndio huyo hapo.
Nani?
Acha tuingie kwa nini yake. Hii ni account yake.
Hebu wakati uone Omondi ameearn ngapi?
Aha.
Wacha ingie, wacha ingie tuone.
Hebu ingia.
Password.
Acha uone ukora.
Swali na password.
Okay.
Eh,
Guys, chai record hizi.
Omondi, acha tuone Omondi ametuimbia ngapi?
si ndio hiyo account yake?
Aha.
Ana chai, ana ngoja chai.
Guy, hatu trade.
Alidisplay login zake bahati mbaya, asijue tuko rada.
Uongo, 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 uongo.
Ngoja uone.
Ingia.
Ngoja uone.
Password not found.
Inasema maximum number.
Eh, wewe pole pole. Acha uone.
Sasa wewe kama mmeshikania na Omondi sasa unataka kutuchenga. Pia wewe uko kwa hiyo boat.
Huu ni wizi, hii ni wizi. Nishikane na Omondi, mimi si maskini kama wewe.
Pia wewe tuone umelipa ukuje utuchanganye akili.
I don't tap tap on screen bwana. Bro, we work. That's why we are not always on 24/7 on TikTok.
Amechange password. Ndio hiyo.
Ah, ameingia.
Usitupime ujinga hapa.
Omondi umetuimbia.
Hebu eka $50 za Omondi, si account yake iko hapo.
Wacha uone. Ah, wacha uone transaction, just calm down.
Hebu tuone transaction zake.
Wacha uone.
Tuone transaction.
Nyinyi mnaibiwa hapa mnachochwa msikii. Omondi, enda uchange password by the way. Unaona trade history jamaa anaweka dola mpaka moja.
The goat. The goat has been goated.
Anaweka hadi one, anaweka 130 lakini anaambia watu waweke 500.
Eh, si ndio mgongwe.
Comment section.
Unaona?
Oh Lord.
Unaona sasa? Wewe ukiweka hii pesa,
Mnaona Omondi venye anawaibia?
endeleeni kuweka pesa sawa? Yeye ndiye ana withdraw tu.
Comment section. Haya, na niliwaoni msitrade.
We, hebu nikuulize True Watchdog baby dakika moja. Hii ni nini $500?
Okay baby.
Hizo ni nini? Rudi kwa hiyo page.
Sasa hizi ni zenye wasee wanaambiwa utakuja udeposit pesa, unaona? So unajua hawa watu wenye wako majuu kama kina sijui Steve Nice.
Aha. Aha.
Hawa $500 ni pesa kidogo kwao. Kwetu wewe umetujengea siku. So deposit zote yeye anaziona.
19 dollars. Hawa ni watu wame trade hawa.
Hapana, wenye wamedeposit ndio ikaenda.
Wenye wameweka do ikaenda kwa Omondi.
No, they deposit, he withdraws.
Oh shit.
They deposit, he withdraws.
Huyo Omondi ana withdraw.
Trade, watu wa trade, watu wa trade.
Unaona kama huyu alikuwa mjanja aka cancel 500.
Watu wa trade banze.
Wewe mwenye umeweka 1000 USD hauna bahati.
Lakini hashtag watu wa trade moko yugo maijin moko menyenywe.
Utaibiwa nini? Endeleeni kutuma do sawa?
Watu wa trade, watu wa trade.
Guys, sere basi inakimbia.
We Steve, we Truth Watchdog. Nilikuwa nakuuliza, nilikuwa nakuuliza.
Watu wa trade eh?
We shoto shoto hii nataka shoto.
Omondi the thief.
We Steve wana kidogo.
Hii nataka shoto.
We Watchdog.
Omondi the cat.
Truth Watchdog. Truth Watchdog.
Omondi the cat.
Watu wa trade.
Omondi the cat.
Watu wa trade, watu wa trade, watu wa trade.
Atu trade.
Wewe Omondi the cat, wewe
We kuishi ni hore nyambe njorie kiuria we.
Bwana forex ni kubwa Kenya.
umetuzoea wewe Omondi the cat.
We na nauliza niko na swali ya Truth Watchdog.
Watu wa trade, watu wa trade haraka haraka.
Yes sir.
Hizi masite mingi wako nazo. Si ni kila mtu anajitengenezea site yake.
Alafu wanaingia live akikufunza watu.
Eh, sina kuambia ni hapa sasa.
Juu mimi najua
Alafu sikia, kuna
Hey, bwana sio
trading unaenda
siku walikuwa live.
rahisi venye mnafikiria.
meta trade 5 ama 4.
Kuna siku trenders walikuwa live almost
Sasa hii
Xtian,
all the traders.
Recho usiniweke mod ai
Xtian,
Omondi tuna trade.
koma.
MC Xtian.
Tonoka.
Wacha nikuweke
Hey,
Truth Watchdog
kidogo.
Niweka ka M hapo
ni mkora hawezi
Nakuweka,
chini.
kuambia ukweli.
nakuweka.
Truth Watchdog ni mkora mkubwa hawezi kuambia ukweli.
lakini uko na site
Sasa
Tengeneza site.
yako Omondi, si ndio?
Ameingia kwa akaunti yako.
MC please, MC Xtian.
Truth Watchdog ni mkora
How is that a lie?
Utengeneza site.
Yeah.
mkubwa hawezi kuambia ukweli.
Tunaenda.
Comment section, not to trading.
Kutengeleza site, ukienda kwa msee itakucost 30,000, sawa?
Na kwani wanaenda wapi?
Uh-huh.
Kutengeleza site moja.
We hata unajua Bansi siku hizi ameingia trade.
We, watu wa trade, watu wa trade.
No ngũria we Steve,
Hebu ngojeni Truth Watchdog amalize kuongea.
So
Steve.
Ngoja basi.
kutengeleza site ni 30,000.
Pole, I was joking.
Uh-huh.
I babe.
Host domain ya hawa wase, domain inakuwaga cheap, inakuwaga kama imeenda sana 2500. Then msee anakuambia kuja udeposit $50. $50 bro, huyo mzee asharudisha do yake.
Hey, watu wa trade.
Unaelewa? So
Omondi sasa utafute Kenyan Prince akuchenjie password. Omondi na password ajui kuchange.
Omondi change password bwana.
40 yakinya na ihenya ĩ.
Na vile alisema ni watu wa akili.
Na kama ameenda kuchange.
Hii ni akili gani?
Hakuna guys, comment
Sema ni ya watu wa akili.
We Omondi don't run.
section. Say no to trading.
Omondi atasema ati ako kwa highway, ako Thika highway aziongea.
Omondi atakuwa akishinda akiambia watu ati mimi mnanianga nikitap tap, ati hazi tap tap, kumbe anaibia watu.
Wacha nikwambie, Omondi jana amelala live akisema, alafu alikuwa anakaa chini nauliza huyu mtu ametrade.
Kwani kuna mgeni nilikuwa na expect?
We nikuulize,
Muulize mbona na turn off comments hiyo time. Hiyo time anaambia wase to trade.
anaweka comments off.
Hata niliona comment section kwa Tizian wakisema hatu trade, hatu trade, hatu trade.
Unajua ni kwa nini? Juu wase hata kama hapo, we bro nimedeposit, mbona do yangu imeenda? Imeenda.
Truth Watchdog.
Mimi nimesema hivi,
Truth Watchdog.
Yes sir.
Wacha nikwambie kitu, my brother.
guys, I am willing to risk $100.
I think wewe na mimi, Steve Nice kidogo. Steve Nice kidogo.
Okay.
Wewe na mimi I think we are
Bado kidogo nitakwambia. Ehe. Amemute.
Truth Watchdog, si usaidie Omondi kuchange password haki.
HannaHannah Benta, wachana hiyo story ya password. Kwani HannaHannah Benta wewe ujuangi story za Truth Watchdog za ukora? Truth Watchdog anaweza kuletea TikTok page. Anaweza kuletea TikTok page imeandikwa Hannah Benta na exact followers kama wewe.
Yaani Omondi imeweka password ati ni 2006. Ai.
Something like that cannot work. Sasa ni account amefungua akajiita Omondi na password yake.
Bro, hii video
Ati Omondi FM ni password bila capital.
Haya, Truth Watchdog, niko na swali, niko na swali.
acha uongo bana. Si hata mimi nilipost, ni mfano wako bro.
Niko na swali, tulia, niko na swali. Tulia.
Ni mfano wako alipost, acha kudanganya watu.
Tulia, niko na swali. That one cannot sell. Hiyo ya password cannot sell. Come with something else. Haya. Sasa niko na swali.
Oh, wase.
Aya, weka hiyo video Truth Watchdog.
Niko na swali, niko na swali.
Wacha niweke hiyo video. Hata huyo mzee ako hapa anaitwa Free Will.
Niko na swali, wachana na video kwanza, niko na swali.
Unaweza muadd.
We guys,
Hatu trade. Hebu iteni Tizian mwambie Tizian hatu trade.
Stop calling me.
we guys,
Watu lazima wa trade bwana, lazima watu wa
we guys, guys,
Watchdog, I said video.
trade.
guys, we kuna ingine nimeona hapa guys.
Please be peaceful.
Kuna ingine nataka kuambia watu wa trade, watu wa trade.
Guys, no, mpigieni peaceful.
Lazima watu wa trade.
Wacheni Truth aoneshe video.
Hebu
Wacha
Watu wa
tusikie ya
tuweke video bwana.
Lazima watu wa trade.
hebu tuambie yako. Tuambie yako.
We dire ni we ndire maundu mau niĩ magoma niĩ magoma.
Ndio hawa. Oya.
Okay, play it, play it.
Wale wanasema naweza kuwa nimecreate account sahii kafikisha watu 300.
Watu wa trade. Watu wa trade. Truth Watchdog, na kujua vizuri baba.
Ndio hii account hapa.
Mimi ingekuwa hata ni anapenda
Okay, hebu che Omondi we, Omondi pia we tulia pia we.
Fanya hivi.
Ai.
namjua Truth Watchdog ni mkora kama mimi.
Moderator, tufanye hivi simple.
Aha.
Moderator, kuna mtu anaitwa Free Will hapa, hiyo account add him mwenyewe aongee. Alikuwa kwa live ya huyu jamaa. Aka display
Hebu cheza hiyo recording, cheza.
ndio hizi zote unaziona hapa.
Aha.
Wacha tuende kwa video next.
Omondi kapatikana.
Siki kwa account yangu.
Omondi anachukua time yake ya kutrade. Hey, hatu say no to
Siki kwa account yangu.
Omondi the goat.
trading. No Omondi the cat.
Nyinyi mnacheza na Truth Watchdog nyinyi. Mnacheza na Truth Watchdog.
Sasa bro,
Omondi the cat.
Lakini Steve, simwache atoke block.
this video was posted 9 hours.
Mnacheza na Truth Watchdog. Evans, oya.
Sasa 9 hours. Nilikuwa nimepanga kuja kwa hii live.
Basi aibie mama yako utakuwa tu nayo sawa.
Sasa anaenda wapi?
Aibie hiyo mama utakuwa tu nayo sawa.
Ukaro, nimekuambia hii ni maneno ya vijana wadogo Karo.
Koti zimefika haraka.
Nimesema maneno ya vijana wadogo, tulia.
Kwani hiyo pesa inakwanga label vijana wadogo wa mama wakubwa?
Tafadhali, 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 juu ya heshima, the respect bestowed upon you.
No, you cannot
Hii ni
Watu wa trade, watu wa
make me shut up on
maneno ya vijana wadogo.
trade, watu wa trade, watu wa trade guys.
something I'm seeing with my own eyes. No, nikosee tu heshima lakini mbona nijidanganye na ni kitu watu wanaona.
Watu wa trade.
Sasa wewe uko America, you are trying to
Ni sawa tu, but nikosee tu heshima lakini nisidanganye watu tu.
By the way, wacha mimi niseme, wacha let me say this.
pale pale pa kupaka
Omondi, I think like guys, anywhere in the world right now, if It does not matter what you are doing, somebody is trying to take advantage of you. So it's upon you to know what's fake, what's not fake, to know what's making money, what's not making money. If Omondi, you are making money through this, do it. Waibie. Wewe Kama ni mjinga unaibiwa, shauri yako.
Evans.
If you have Omondi, by the way, acha nikwambie, ukiona hiyo kitu inafanya poa, hebu ni hata mimi nitafungua live nianza kutrade.
Watu wa trade wewe, watu wa trade. Watu wa trade.
At the end of the money, money is
Omondi, we are not boarding.
Watu wa trade.
Safe landing.
Nyaka Umbwa hii na ulikuwa hapa hivi unasema tuende
Safe landing.
Umeingia vibaya.
Sijui tuchukue business, tunalipa aje? Hebu tuanze kutrade.
Watu wa trade, watu wa trade. Nyaka Bondo, watu wa trade guys.
Yeah.
Truth Watchdog. Sasa next week nitafungua Sport Pesa.
Aya.
Wewe una knowledge ya kubuild app. Mtu anakutengenezea app, anakutengenezea na vibe coding. Hii ni vibe coding, bro. Kuja nikutengenezea app itadanganya watu vizuri. This is so cheap.
Sikia mkora. Sikia mkora mwenyewe.
Lakini pia Wewe Truth Watchdog, we DCI fake. Unajua hujawahi peleka mtu kotini, unakuanga DCI but uko na ma accusation, but sijawahi ona mtu amewekwa jela.
Wewe hujui Truth Watchdog ni nani bro? Wewe unacheza Truth Watchdog.
Steve, Unafaa ujiulize kwanza, hawa watu wote mi accuse, mbona none of them has ever taken action against me that
Why don't you take action against
And then you wewe mwenyewe you never taken action against them. So it's an equal thing.
Because I'm not the one, I'm not the complainant. I just voice. I'm not the complainant.
But if you are the voice, you've never seen shit that went through. Thank you.
It's only that maybe I'm not these shenanigans who every win is you post. I don't post everything I win. Recently, when I went to collect a child,
Out of 10, how many? How out of 1 to 10, how many cases have you won that you went through with it?
Many. You want the famous one?
A scale of 1 to 10, 10 being the most.
Niweke big screen bwana. Unajua nikiuliza maswali kama hii nafaa nikuwa na shine hapa.
A scale of 1 to 10, how many cases have you ever been you investigated that went through and you be like, you know what, we won that case? One being the many.
Mercy Maina Case is the latest.
Huh?
Mercy Maina case is the latest. Do you know the young men have been received? They have received their money and they are back in Kenya, and I don't post. I don't need to post. Because My purpose is not how big I am to get cases.
Mercy who?
I just get to a case, I follow up with it, people get back their money, they are home, they are happy, good. I don't need to post here.
Okay. Can I let me ask you about okay.
But if you want If you want that evidence, I can call the individuals to come and speak for themselves.
No, no. I don't. But I will ask you about a case that is on this platform that we know of.
Yes.
You have been. I am so sorry to talk about this story, Achira. You came and accused people. You have evidence and everything. I have never been. We have never seen anybody convicted of that case. What happened? But you had evidence and everything.
Shingo, kanyaga shingo yake. Shingo.
Okay, thank you for bringing back that matter, even though I walked away from it. I will answer this way. Murder case in Kenya, huyo nani analeta kelele? Omondi, si umute nijibu, umesema nikanyagwe.
Wacha ni mute.
Mute Omondi dakika moja. Aha.
Thank you, Steve Nice, for asking that. Number one, when I took up the case, it was just a viewer like you, right? It's not like I knew Chira up close. So I looked into the matter and what was posted, and then I started gathering information according to what the so-called eyewitnesses were giving. And I was not convinced this was not this was true. So when I did follow up the case, threats started coming in, and I realized now when I'm being threatened, that means I'm on the right direction. And I insisted, we do what? We follow up with the case. By then Baba Talisha wakachukua shosho wakamficha. This is what I did. And you can remember kulikuwa na hiyo vitisho ya Githaiga. Githaiga told me tuende pale DCI na hizi ma information zako uko nazo, we submit them. We went there kidogo kidogo, tunaona Githaiga ako kwa miti karibu na headquarters, yes, but not at the station, not at the headquarters. Aya, kidogo kidogo pia alikuwa Peter Kioi anatokea TRM. Nawambia ni aje, tulisikizana tukutane DCI, ndio huyu mimi na DCI. Kwa DCI nimeleta information, mko wapi? Watu wananiambia tukutane TRM. Yeah, sawa. That was the first excuse ya wase. And it was live, it was not hidden.
Then ikafika pali Shosho after kufichwa fichwa, mazishi imefanywa, Shosho comes from nowhere. Akaenda kuwa hosted na huyu msee anaitwa Obidandela.
Obidandela.
Wakenya kama anadanganya ni correct.
No, uko sawa.
Sawa.
I got you.
Hapo kwa Obidandela, hapo ndio Shosho anasema mimi nilikuwa nimefichwa kila kitu, Truth Watchdog tunataka ushukue kila kitu, uende upost, utupeleke tuandikishe. Wakati Shosho ananiambia hivyo, immediately Chesoni ameshatoa file. Ati hiyo file ya kesi ya Chira ni color yellow. Truth Watchdog tuambie file ya Chira ni gani? Then of a sudden Shosho, by the way, I think Shosho alikuwa na auntie hapo, sijui ndio alikuwa spokes lady or what. Immediately tena wakadisappear. Ndio hao wanapelekwa sijui na Obidandela, sijui ni nini hizo vitu za sijui Valentine, jokes za ujinga, vitu mingi mingi. Nikaona bro.
Wait, hebu niulize before tuendelee.
Yes.
Hii kofia yako uliongeza kakitu hapa hivi because shit manze iko na kakitu kakubwa hapa hivi like aka kanaitwa aje? Manze kana distract ni kakubwa.
Wewe focus bwana, ama hata nitoe. Sasa unaona?
Hey, katoe bana, mimi siwezi focus kalikuwa kakubwa hivi.
Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice unakuanga na ujinga.
Focus bwana. Wewe unaniuliza swali serious alafu unaleta mchezo.
Ah, pole, niko na OCD bana.
Ah, nani anaitwa Truth Watchdog.
Maybe I'm not focused.
Truth Watchdog. Tafadhali Truth Watchdog, ningekuomba maneno ya Chira nayo wachana nayo tu. Huyo kijana alikufa kifo mbaya. Wewe pigana na sisi kwa trading.
Na wewe ndio ulikuwa unasema kanyaga.
Wewe pigana na sisi kwa trading tafadhali.
Mlikuwa mnakanyaga nani?
Pigana tu na sisi kwa trading.
Si ulikuwa unasema kanyaga?
Pigana na sisi kwa trading, maneno ya Chira tusamehe tafadhali.
Hamtakangi facts. Fact check, fact check, fact check, fact check, fact check. Wewe Steve,
Kama hujaipeleka mtu kwa koti,
I think
wacha nikuulize swali.
fact check ni nini?
wacha Omondi, I'm with you with this.
Steve, ndio usiwahi niulize hii swali tena.
True Watchdog. I think no, hold on, True Watchdog. I think okay.
Steve, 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 sikiza. Nataka nikuulize swali.
Yeah. Okay, maliza, maliza. Okay. I'm sorry.
Hana ni bibi yako, sawa?
Yes, my love of my life.
Thank you. If something happens to Hannah and there is a stranger who is so much concerned about what happened to Hannah and you are not concerned, if that stranger steps back and says, after all, I am not in a relationship with Hannah, and the person that is in a relationship does not show any concern, will you continue following up the matter?
Yeah. No, I get it. Yep.
Thank you. So stop asking me about Chira case.
Lakini mimi unajua, okay.
Kanyaga shingo yake, kanyaga shingo bana.
Lakini wewe True Watchdog, wewe ni DCI, wacha nikuulize.
Haya, kanyaga kama.
So
I'm not a DCI. Why do you keep on saying I'm a DCI?
To trade.
I thought you served in the Kenya military.
Military is not DCI. Directorate of Criminal Investigation and military are different fields.
Oh, but you follow the same book.
No.
So the military and the DCI have a different book?
Unanilinganisha na polisi bro. Very, very.
Okay. Wacha nikuli, okay, hiyo story ya Chira imeisha. I just wanted to, because I was like, you know what? You are so invested in this. I was trying to get where what actually happened, but you are like, you know what? You explained it very carefully. Umesema you were invested, but the people who were involved were not invested. Ukasema kwa nini mimi najiforce? Ni kama una force issues kwa watu hata wataki kujua justice. Hiyo nayo ukasema you know what, fuck that.
Exactly.
Hata mimi kwani mimi ni nani? I applaud you for that. You cannot force issues. Sawa. Turudi kwa history ya Omondi. Hii nayo wacha nikuambie, Omondi my friend is a fucking scam. Let me tell you why. Let me tell you why, guys. Do you know why it's a scam? When you put $1, $2, $3, $4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Guess what? You will win money. That's one thing I can agree with Omondi. When you put less than 10,
Very good. You will win money. I like it. I like it that they will win money. Very nice. Continue.
when you put less than $10, you will win money. Guess what? Wewe kama mtu mwenda wa muzima utasema niliwin, nilieka $10 nikawin nini? $30.
As guys, watu wa trade, watu wa trade.
Wewe utafanya nini?
Mimi hiyo pesa yangu ni hiyo pesa kidogo kidogo.
Okay, wewe tulia.
Hiyo pesa kidogo kidogo ndio tunataka.
Omondi, leo nakupanga venye unapangaga watu kwa live yako. Leo nakupanga, leo ni mimi na wewe, haki ya Mungu.
DC, Truth Watchdog.
I bring him back up. No, finish talking. I bring him back up.
Yes, sir.
Truth Watchdog, acha nikwambie. Sawa. Umeweka $1 ukawin $2. Ukaweka $2 ukawin 4. 3, 10, ukaweka $20 ukawin $40. What's next? Umeweka $10 ukawin $40. What's your next move? Utaweka nini? Excuse me.
The next move ni yeye ana withdraw hiyo pesa yako.
No. The next move, and that's how they catch you. You have been winning from $1, $2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. The next thing is you are, you know what? Kama nimewin hizi pesa zote, wacha niekelea $50. I swear to God, it's gonna be, hold on.
Hawana hiyo capital, Steve Nice.
50 Tulia.
Guys, kujeni
Wacha nikwambie
Hawana hiyo capital.
kidogo kidogo.
Hao ni big firm hufanya hivyo.
Kujeni tuwin hiyo kidogo kidogo.
No, that's how they win you, bro. They win you with you making less money to a point where you let your guard down, to a point where you think you utaekelea so moja win 500K. Let me tell you,
Kujeni mwin hiyo kidogo kidogo.
Steve, I think you mean they'll hook you.
Auta win.
They keep baiting you with the big money and then you
No, you guys are not getting.
And that's what I
take the hook.
No.
said, and I'm promising you, I swear to God right now, I will
You swallow the hook. Yeah.
No, that is not the case.
put $100. Omondi, nipatie website yako. I swear to God, I'll sacrifice $100.
Haya, ingia uone.
Sawa, wacha niende.
Omondi, kuna pesa na kama direction.
I swear to God. Wacha nikuje na hiyo. Wacha I swear to God, I will sacrifice $100.
Sawa, Steve. Sawa. Sawa.
I swear. Nilikuwa nipatia unga, nitaisaka sacrifice.
You know I've been into this field, eh? Na ukishindana na mimi, mimi huacha tu nyambe. Juu mimi ndio ndovu nikikuna naenda kufunika na mavi yangu. Deposit.
Moja, kitu moja, I don't usually speak much. One thing I can agree on is kila mtu do your DD, do your due diligence in whatever you get into. Everybody has an opinion in how they run their life. So wewe kama unaona ni kitu yenye unataka kufanya, do your due diligence, do your research. If it works for you, it works for you. If it doesn't, shida ya kwako. Thank you.
Wa trade, watu wa trade, sisi watu wa $10 hizo ndio tunaweza afford. Kuja uweke $10 yako upate $15 yako. Watu wa trade, watu wa trade, watu wa trade.
Guys, say no to trending.
Acha 100K.
Picha as low as possible.
Guys, hakuna kutrend.
Okaro, mnaona hii kitu yenye Steve ana explain? Hii ni ya watu wenye wako na pesa. Like you deposit, for example, that is usually a Ponzi scheme.
No, TW, hold on, hold on. You didn't understand him. He was trying to say they bait you na hizo ndogo ndogo like fishing, unaona?
Ngoja, Ototo, ngoja.
And then ukiweka kubwa, it's like a hook.
Kemasha. Kemasha, atunaekelea nini?
What, you know, you get hooked.
We Atoti, tulia.
No. This doesn't work like that. Whatever you're explaining is a Ponzi scheme where somebody will invest maybe 2 million or 3 million.
We, baby. Watchdog, teterera hanini. Eterera Watchdog. Atunafanya nini Kemasha?
Babe, baby, please. I swear to God, I am willing to lose
Utafanya?
Mweke big screen, mweke
$100.
No, nitumie hiyo $100 kama ina kitu
big screen.
I will send you 1,000 nikilose it pesa.
umefanya. Kwani unataka kutrend? Si unitumie hiyo 100 kwanza.
No. I will send you hata win or lose, I will send you $1,000 tukiwa
Mweke big screen tuone akimake do.
Okay, Steve, I have a suggestion.
hapa live.
Is it okay if I make a suggestion?
Omondi si arudi hapo.
Si unipe hiyo pesa nipe comment section unga.
No. Ah, baby, nimesema win or lose, I will still send you $1,000 kwa hii live tukiwa live.
Steve, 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 can I make
Sawa. I will prove it to people that this shit is, guys, it's okay.
is it
Do you know nimefika level 40? I think I've lost enough money on this app. I'm willing to sacrifice $100 to show you this is a scam.
Nico, Steve, Steve, is it okay if I make a suggestion?
Si basi uwekelee $10. Si uwekelee 10 basi.
Hannah, Hannah, Hannah,
$10 nita win, guys.
Eh?
Let me tell you how it's made.
I have a valid point, guys.
$10 uta win.
Steve,
Ekelea pesa mob uta lose.
Steve, I have a valid point. Please allow me to say this.
Go ahead.
Okay, how about if you're willing to lose 100, weka 50 kwa Omondi na weka 50 na vile Truth Watchdog ana explain yake na work, uone ni gani inaweza reciprocate. That makes sense?
Okay, sawa.
We mimi sina sahi.
Okay.
Lakini wasiniulize don't ask me fucking question.
Ndio, si Si ninasema uone ni gani itapotea na ni gani since Truth Watchdog, si umesema yako is legit.
Aya, sawa. Aya, Truth Watchdog. Niende kwa bio ama niende wapi? Where do I get your fucking site?
Ongoja ukiluzu na utatu una
Baby, either way I'll still send you a hundred.
Yeah, so wacha tuone ni gani, wacha tuone ni gani inafanya kazi.
I'll send you $1,000.
Okay, thank you.
Yeah, so
Oh, hapa kwa thank you umesikia $100.
Mi bora nimepata $100 yangu. Guy, ama aje we comment section unaniambia
We uzuri uzuri inakuja bado inarudi kwa familia, so
Truth Watchdog unmute.
Anayo 1,000.
hatuendi hasara.
Mehebu mimi nitumiwe mnikome.
Yeah, but Hana, Hana, before Hana, it's okay my sister.
I also want to book flights. Eh?
So wacha Steve tuone ni nani ndio mkora.
Tulia. Omondi ako wapi? Amemorife.
Weka kwa Omondi na weka kwa Truth Dog.
Omondi alishaenda.
Oh, we Truth Watchdog umemute bro.
Watchdog umemute. Omondi alishaenda.
Umemute.
This is what is happening. Now, tafadhali pay close attention. Steve, whatever you're explaining, you are very right. But you're explaining people with money, not these brokies. Those people who have money, they will use maybe 2 million Kenyan shillings so that you can withdraw the small, small amount and be tempted to put in more. You get my point? That is for the rich people. But this one for brokey brokey, even your $10 is a lot of money. You're not going to withdraw anything. Queen is one thing. It will indicate on the screen, yes, you've won this amount. True. But you know, real win means you've made a profit, you want to withdraw your profit, right?
I have a question, Truth Watchdog.
So you cannot withdraw.
Yes.
I have a question, Steve.
Where?
I have a valid question. So during World Cup nimekuwa nikitumia app fulani inaitwa Kalsh, K A L S T H.
Yep, cash. Yeah, yes. I know cash.
Yeah, so your app, like you could bet on, now this is real time trade, but you like spot betting type stuff, unaona? So ulikuwa unaweza weka $10, $20, alafu una bet on odds, right? Over under, vitu kaa hizo wenye mnaelewa. So kama game ya Argentina na Cape Verde, wakati the odds are 20, like
Yeah.
Niende kwa.
minus, you know what I'm saying?
Okay, so what do I do?
No.
Ah, okay.
Mi
HannaBenta, uko na pesa ngapi kwa M-Pesa kwa hiyo line?
The balance is sufficient.
niko na 43 33.
Baby, kwani uko na pesa ngapi kwa line?
Ako na 43 33. Reduce amount unaweka hapo.
43 33.
So nipunguze to what level?
Hapana, acha kupunguza, ngoja niongeze kwa hii simu ingine.
Sawa.
Aya, babe, kwani uko broke broke?
Eh, sasa ona, you will read for me, you will read for me that ona nani, she's HannaBenta.
Alafu una trade. Ngoja. Eh?
Whatever will prompt you, read for me before you put a pin ndio tusiibiwe, okay?
Juu nimepromotiwa na watu wengine, sawa.
Please, okay, just listen. You will read for me the name.
Si wako tu hapo wanakuprompt. Si ume display number.
Eh, so you will just read for me the name kwanza kabla uweke pin.
No.
Sawa?
Babe, si ufiche hiyo, ficha hiyo namba yangu ni prompt na ile personal number.
Ah, wacha tumie aki jameni, it is simple thing. Fanya aje Hana?
No, it's okay. It doesn't matter. I'm gonna prompt you. It's gonna come from like nimekuprompt. Like you're gonna see it's my yeah.
Eh, so she will read the name. She will read the name then amwambie ni hii.
Utasoma jina before niweke pin. Eka hiyo $30.
It's my number, babe.
Aya, weka 30.
It's
Weka $30 sasa.
nimeweka $30 ndio hiyo.
Aya. Hana, confirm.
Fortune large account 479.
Weka hiyo.
Yes.
Nimeweka pin.
Aha. Kwani lazima iende India?
No, no, no
Nishaeka pin.
No response from the user.
response from Hannah Benta.
Sim guy.
Aya, click tena. Ah, sasa
Wacha nitume tena. I'm gonna send it again.
Hivyo hebu make sure ishindi kikatakata do kutoka kwako.
Haiwezi, pesa iendi, pesa iendi.
No, mi niko na 43 33.
Eh, pesa iwezi enda mpaka ifike huko.
Bado haijaenda.
Ndio hiyo nimetuma tena.
It means
Aya,
Hebu weka sasa.
kuna
Omondi, hii Novara large account 976.
Ah, si cancel. Cancel, cancel hiyo.
Cancel. Ngoja ni cancel.
Aha.
No, me my flight mode is niko na wifi guys. My phone is okay.
Aya, ni prompt babe, ni prompt tena.
You don't nimekuprompt.
Aya, prompt sasa.
It's already.
Hebu cancel. Cancel.
Ngoja ni cancel huyu no.
Okay, all right, wacha ni cancel.
Huyu cancel alafu uanze tena.
Aya, uko ready? Aya. So actually let me do this. I'm gonna so we make it I'm gonna put 20.
9.
Can I guys tell you something before you continue?
Who be you?
Hello.
Yes.
Can I tell you something before you deposit?
Tuendelee, tuendelee.
Yes.
Wewe tuongee kama tunaendelea.
If it's about depositing, just deposit direct kwa Deriv. Don't deposit on the site.
Sasa wewe unaongelea sio za Deriv tena. Bana, we are doing binary here.
Mimi nawachanua. Hii pesa inaenda kwa akaunti yake. I'm telling you the truth.
We are doing binary here. Wacha Steve approve.
Binary.
Wewe Omondi, nyamaza tusikie story.
Omo, ati anasema?
Ngoja, cancel, cancel, cancel. Kama ijaenda cancel.
Aya, nime cancel.
Sasa nyinyi mmeogopa.
What you do, eh? Hii kitu
Mumeogopa, kwani mmeogopa tena?
Wewe.
Acheni niwaambie tu kweli.
Ah, okay. Mimi nataka guys, we want him to confirm hata $5.
Ngoja, Steve,
Ati nini? Wewe Omondi tulia, wewe Omondi tulia. Ati unasema nini?
Steve, Hii kitu hata mi nafanya binary. Kama ni binary ya ukweli, if depositing, enda tu kwa official website ya Deriv. Deriv, deposit your amount there. If it's about trading, you can trade using its site. But kama ni kudeposit, use the official Deriv website. Hii hapa ukiweka hapa, unaenda kwa Deriv, tuenda kwa Deriv.
Which is what?
That is true.
Omondi anaenda kuripoti akaunti ya huyu mtu.
That is true, by the way. Ni kama
Una deposit kwa official website. Me, I do Deriv, I do Deriv, eh? I do binary.
Yeah, ni kama watu wa crypto kama unataka kunini kufanya yani Steve Steve
Okay, is it, let me ask you.
Unajua kwa nini Sheryl nakwambia like
Let me ask you, expert.
Yes.
Would you be okay showing us step to step?
Yeah.
Okay. Because we are learning about this whole thing.
Yeah, that makes a whole lot of sense.
Would you be okay showing us using hata mi unaweza tumia account yangu, but you can actually like tell me how to do it. Sawa.
You see, like the way Omondi has shown you, hiyo kitu ameweka kwa site yake, like ni ukora. Like wewe ndo uweze kudeposit pesa ingie kwa official website. Yani hata ilikuwa nashangaa ni nini mnafanya. Kabla udeposit pesa ungeitishwa hata so many things. You upload your ID, you have to upload your documents, everything. That what happens. You cannot just deposit money without those verification, your address, your ID, your whatever.
Yeah, Steve, si unajua vile ukisema tuseme kitu kama Binance, ukienda kufanya hiyo lazima uverify
The same procedure of Binance.
So let me ask you, hii pesa unadhani tunaweka hapa hivi inaenda kwa Omondi direct kwa
Aya, Steve Nice, Steve Nice.
Hiyo ni hiyo ni ninio yake, ni nini yake
account yake?
Haiwezi.
imecreate ya payment. Hiyo ni pesa inaenda kwake direct.
Hiyo ni kama wale watu wanakupeanga job alafu wanakuambia wenda interview Microsoft Teams.
Hawa watu wa forex wameanza kuniibia. Wameanza kuniprompt. Ona.
Baby, hebu change pin.
Mungu Baba.
Wale mnataka kutrade ya
Kimeibiwa.
Yaani babe, babe nilikuwa na 4K sasa niko
ukweli.
Mi nilikuwa nimenyamaza, hiyo ni ukora, hiyo ni ukora wala.
na 300.
Okay, guys, eh? Okay.
Hey guys, be quiet. Sana nasema kitu.
Babe niko na mia tatu.
Nyamazeni msie.
Let me tell you one thing.
Wametoka
Eh?
Steve Nice, unajua uli proceed, ah? Pesa iko ndani ya account yako. Can you confirm the balance?
Guys,
Nilisema confirm hiyo pesa bado iko. I said that not too long ago.
We, kwa nini website imepotea kwa
Niko na mia tatu.
Hiyo pesa ishaenda, hiyo ishaenda.
simu yangu?
Steve,
We Omondi, kwa nini hiyo website imepotea kwa simu yangu sioni?
Atoti, did you hear me say check balance, check balance?
Hello, Steve.
Yeah.
Ah, Steve
That's why I was telling
Steve,
Nice, Steve Nice,
you
check your account balance.
wacha ujinga.
anything.
Check your account balance, Steve.
Steve Nice, wacha ujinga. Ujinga. Oya, tuache ujinga guys. It is enough of this comedy.
Steve, let me tell you one thing, eh? Guys, eh? Acheni niwaambie kitu kimoja. Sasa ataangalia balance wapi? Steve didn't even create a Deriv account.
Naangalia balance wapi by the way?
Tuambie. Tell us what you're telling us.
Kwa hiyo site.
So listen, guys. You cannot even see the balance. He didn't create any Deriv account. You have to create a Deriv account for you to.
He can see the balance.
No, Collins is not
Sasa anaangalia balance na mimi ndio mmechukulia, si namba ni yangu.
He can see the balance.
Kwa nini anaangalia balance yake?
Hii inaniletea story ya job, hata iniletea story ya mali nilikuwa.
Watchdog. Watchdog, eh?
Yes.
Watchdog. Hiyo Deriv na binary ni the same thing. For you to trade on this site, you have to deposit money on the Deriv account. Then after depositing, after depositing,
No, you're not getting it. Whatever Omondi has created is not a third party of the Deriv.
Omondi nitumie $50 yangu by the way kama tukosane sasa.
You know, you are talking about that party.
$50 yenye hauja trade nayo.
Watchdog.
Kama huja trade
Third party ni the site when which you are going to use for trading, but depositing you deposit on the Deriv website.
That's why I'm telling you. The one for Omondi is Deriv on its own.
Ngoja, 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 guys, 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 watu wa trade, watu wa trade.
You get the Deriv format. It is a Deriv of his own.
So Truth Watchdog, hebu rudia mambo ya broker vile ulikuwa unasema broker. 'Cause vitu kama
Okay, let me repeat this.
One call
Ulizeni maswali zote nitawajibu za Deriv. Kuna real Deriv na kuna wakora pia.
Sasa kuko hivi. Wewe unaambia huyu jamaa ingie Deriv. Huyu jamaa haja create account na Deriv.
Steve Nice anataka kujua no, Truth Watchdog, pia tukue serious. Steve Nice ni mtu mkubwa. Yeye ndiye alikuwa anataka kuingia kwa shimo, a make sure ni shimo. Kama amepoteza pesa, shauri yake.
Nimeishiwa na power.
Yako wewe unaongelea aje?
Na siende alisema kila mtu ako na choice ya kufanya vile anataka.
$50 yangu.
Hapana, we bundi.
Pesa sio yako inakuuma aje?
Bundi hata huyu
Ukali.
Wewe ulisema utatumia madama $1,000 ukipoteza, umepoteza.
Deriv expert amekuja kujimarket tu.
Tuma pesa.
Wewe Deriv umekuja kujimarket pia wewe.
$50 yangu pole. Ukiniona
Ukihitaji rafiki unipigie.
by $50.
Is not on TikTok. Okaro, wacha kunidrop. Wacha kunidrop. Mamangu yuko TikTok. Gasia.
Wewe msidrop Omondi.
Wacheni kudrop.
Unadrop Omondi kama nani?
Anani drop drop hapa nini?
Wacha niwaambie sisi wote tuko hapa hivi, we are brothers and sisters.
Mama yangu hayuko TikTok. Wow.
Sisi hatuna ma feelings. Tuna forgive, tunacharazana, we forgive, we talk about shit.
We don't catch feelings, we catch flights.
Tulia kudropiana, tuliacha ushago. Lakini mimi one call for my $50.
So ngoja Steve, hiyo pesa ishatoka kwa M-Pesa balance ama whatever you guys used.
Hajaweka pin.
Omondi sasa najua unaitisha kuku kienyeji.
Hajaweka pin.
Si ana ameleta.
Hajaweka pin.
Siana amesema imebaki 300 versus 300.
Uongo. She's joking. She's joking. She's joking. Hajaweka pin.
Are you sure?
Ndio hiyo.
Siwezi wadanganya. She's joking.
Baby, hebu nione.
Si hizo sasa. Hizo sasa ni prompt za kawaida.
Mtu mwingine anamprompt.
Imagine wanani prompt.
Si uli display number.
So unajua hii inaweza kwa malware. So hebu toka kutoka kwa hizo vitu.
Oh, so kazi yako ni kutumia wanaume wengine pesa zetu.
No, hapana.
Okay.
Hiyo inaweza kwa
Wewe kwanza kutumia $1000 zangu.
Pia mimi mtu anitumie namba yake nimtumie 10K because hata sisi unajua hii familia kazi ni kutuma pesa ovyo ovyo.
Kwanza hebu nitumie $1000 zangu kwanza. Nitumie $1000 sahi.
Anafanya hivi.
Nilikwambia usitrade. No ndũngĩigua.
Ana.
Nitumie. Comment section. Itisheni.
Mimi nilikuwa najaribu ku make pesa za
Anafanya hivi.
Eh.
holiday yetu. Nikikuja Kenya atu pesa zetu alafu kwa hapa hivi uni support.
Activate nini? Activate,
You supposed to be a supportive wife.
Mnasema ni prompt za kawaida. Usi ni Omondi ameni prompt. Usi Omondi.
Hebu nitumie, hebu piga screenshot.
Hii si Fortune, usi ni Omondi.
Si upige
Sasa si mtu ameenda
Unaona ameni prompt tena.
Oh my. Omondi guoka guoka.
Piga screenshot.
Uongo, nimekuprompt ngapi na mimi uko uteni.
Hebu chapa hiyo screenshot.
Kijana akomboka.
Omondi yani unani prompt ukiwa hapo.
Omondi have suffered. Omondi have suffered jamani.
Guy, yani Omondi unaweka pay bill yako ya kukuja kukula. Ai, unaweka ya restaurant.
Anakula.
Si niliwaambia. Haya, who is still doubting me? Please inua mkono.
Na kusikiza Truth Watchdog. Wa.
Ndio hiyo pesa yenyu.
Omondi ndio hiyo ina prompt. Wana prompt hapo hivyo.
Ajabi, huu ni nani? Ni Ajaba ama anaitwa Ajabi ama Ajabu?
Huyu ni Evans ako to the right of Omondi.
Ajabu. Anaitwa nani? Ajabi ama Ajabu ama Ajabi?
Steve Nice, wewe unge continue trade uone kama
Babe, niekeni big screen. Unaona tena?
Wewe Omondi nitumie hebu wewe.
Babe.
Yeah, nime lose $100. Hebu tumie 50.
Unaona? Unaona Omondi kazi ni kuniprompt.
Ana, Ana.
Umeniprompt pia 4K. Unaona kazi ni kuniprompt.
Babe, mwandikie, hebu mwandikie go fuck your mother. Hebu andika hapa go fuck your mother. Go
Usiandike kitu ana. No, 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 no.
fuck.
Usiandike kitu.
Andika hivyo go fuck your mother.
Usifanye Send please, whatever you do,
Usifanye send.
Oh, sasa hebu cancel, watakuwa
Cancel. Juu ukifanya send wanaweza chukua mpaka simu yako.
Wacha uone watani prompt tena. Omondi, kaa kwa screen kama sio unani prompt.
Huyo mwenye ako nyuma yake ndiye anakuprompt.
Omondi, kaa kwa screen.
Huyo mwenye ako nyuma ya Omondi huyo.
No, ni ya Banji. By the way, acha nikwambie mimi sijawahi.
Unaona, unaona ndio hiyo wameni prompt tena. Mwenye ako nyuma ya ameni prompt 5K. Umeona?
Huyo ni ya Banji.
So ninakwambia so hii kitu
Fanya hivi. Hana,
Eh?
cheki cheki.
Weka airplane mode.
Cheki
Scroll hiyo simu yako chini, weka airplane mode.
Yeah. Alafu
Haya, waambiwa kuprompt sasa.
Unakumbuka Truth Watchdog?
Muni prompt sasa.
Umeshindwa kujijustify, si ndio?
Yeah, Truth Watchdog. Unakumbuka kitu ulisema hizo vitu zinaweza integrate.
Ah, kwa nini msimweke Omondi hapa hivi babe amemute. Siwache Omondi kuja.
Nasema
Okay.
Ni tunataka tu evidence that Pauline alikutumia hiyo video.
Steve, Steve, unakumbuka
Nini anafanya hapa sasa?
Si kitu kubwa, ni tunataka tu evidence that
wakati Truth Watchdog alisema hizi vitu zinaweza integrate from pesa na paybill, alafu unajua kwa IT there is gibberish zenye inafanyanga vitu mingi in the back end.
Sasa yeye
Babe, huyo ni true watchdog. Hebu mpige block ya mkundu.
Ala.
Kwani tumehang sisi wote?
Hapana, ni Omondi.
So I think that unajua vile the moment ni kama ile link yenye tuseme Steve ukiwa job ama email inakuja, alafu una click, alafu malware is embedded behind it, alafu the moment hiyo malware ishaingia kwa simu yako utapata tu a feedback mechanism yenye inashinda inarudia kurudia, like do this, do this, do this, do this.
Na ukweli ya Banji yako hapo, ni ukweli ya Banji.
Kuna tung'ombe tunasema hapo.
Yeah, because they're fishing. They're fishing.
Kuna tung'ombe tunasema hapo ni watchdog, watchdog. Wewe. Hiyo ujinga.
Mimi anafanya. Anasema ni mute na I nini?
Msiniangushie account. Sina maneno. Ah, ati ni watchdog.
Mbona mnasema ameniblock?
Ndio hizi simu za Omondi na zangu.
Sasa kama ingekuwa ni mimi mbona nimwambie aweke plane mode?
No, but shida haiwezi kuwa ni masimu.
Maumbwa.
No, nasema shida haiwezi kuwa ni simu, nasema shida ni system imekuwa created that way where it keeps sending that prompt.
Lakini comment section kuna thick headed bro. Ati watu wanasema ni wewe na mimi ndio nimwambia Hana weka plane mode. Kama ni mimi mbona nimwambia ni block?
Watchdog, Watchdog, kusema tu kweli. Omondi tulia kwanza. Kusema tu kweli guys. Hakuna account yenye inatengenezwa bila verification either national ID, passport ama nini. Lazima zikuwe tatu. Lazima ukuwe na either ID, passport ama uweke nini inaitwa ama driving license. Unaona? Lazima
Even your address. You have to put your address as well.
Tufanye hivi eh?
Yeah, as well.
Tufanye hivi. Tuache story mingi. Hana. Hana.
Mtu ajaribu ku create account ya Binance saizi muone vitu zenye zitawaitisha.
Tufanyeni hivi. Kama ni mimi itajulikana rahisi. Fanya hivi. Hana, tupatie hiyo paybill, tupatie hiyo paybill, tupigie Safaricom tuulize iko registered under who. Tupatie hiyo paybill number. Matako. Angalia hawa. Hiyo ka group yako wewe Omondi.
But guys,
Hiyo ka group amniwezi. Leta bwana. Me I'm not a beggar.
Alafu Watchdog, kumbuka, oh, it is only in Kenya guys. It is only in Kenya where when like you have 5K and above followers, now you are a trader. Only in Kenya guys, 5K and above, now you are a trader. I'm telling you the fact.
Fanyeni hivi. Si tupewe hiyo, tupatie hiyo paybill yenye inashinda ikiprompt, tuangalie ni ya nani kwa Safaricom. We make a call. Wajinga hawa. Mnadanganywa kitu rahisi, mko hapo Truth Watchdog ni wewe, wewe. Wewe wacha kuonyesha comment section bwana.
Watu wa trade, watu wa trade.
Watu wa trade.
Leteni hiyo paybill tujue ni ya nani.
Watu wa trade.
Alafu acha mimi niwakumbushe, eh? Ukisikia mahali popote, ukisikia mahali popote.
Focus trade bana, hata kuniangalia.
Chukua simu yako.
Ndio hiyo pesa yenu inakula nyama, ndio hiyo pesa yenu hapo. Alafu unasema Truth Watchdog, Truth Watchdog. Pesa yenu ndio inakula nyama.
Watu wa trade, oya, watu wa trade, sisi ndio Mondi. Watu wa trade.
And then you can trade. Omondi, you are on the right track, brother. Continue trading, invite them to trade.
You buy a new TX, they continue trading. Very good.
Mimi nimenunua TX. Na nini kuna gari bwana jamani, wacha ku saa zingine lete excuse kubwa ya kusema mimi ni mwizi.
Hiyo tunajua nani alinunua.
Si mmeshindwa kuprove.
Sema yenye ulinunua na pesa yako, wacha mwenye alinunua.
Mumeshindwa kuprove. Mmeshindwa kuprove sasa umekuwa personal.
Sema nilinunuliwa, si nilinunua, kuna tofauti.
Prove. Haya sasa haya prove site yangu ni uongo. Mmeshindwa kutrade. Si mmeshindwa.
Mimi nawaambia hivi, endeni mtrade mtamake pesa, lakini mtu mmoja tu ndiye atakuwa anakula nyama nyuma ya steering wheel. Wewe utakuwa unaendesha gari kwa choo kihara. Two things.
Ara ndo nasema saa hii fanya
Mtaendesha lakini mmoja atakuwa anakula uvivu.
Steve Nice akajitolea mpaka na pesa yake.
Truth Watchdog. Truth Watchdog, nataka ufanye hivi Watchdog. Ona mpe tu kitu kama mpe tu one month. Si ako na wale watu wasana trade nao, eh? Uangalie within that one month kama kuna profitable trader mwenye anamfollow kwa hiyo one month, lakini yeye atakuwa anashinda hoteli daily na atakuwa anakaa fiti. Only one month.
Okay, Truth Watchdog.
Uangalie profitable trader.
Mute.
Yes?
Dakika moja, hebu mute. Omondi, wewe na Sharp TYC. TYC, I want you to ask because you seem to know a lot about this whole thing. Mimi, sisi wote we are maybe Truth Watchdog unajua hii story. Sisi hatujui. Sharp, hebu ongea na Omondi umuulize maswali ya kuulize, that way tusikanishe what the whole thing is about.
Okay, the first question.
Unmute Omondi, umemute. Umemute Omondi. Unmute.
What you are going to do.
Okay.
Yeah.
This is what you are going to do.
Yeah.
And this one must be done this way. Sharp, nataka wewe ama mtu yote kwa hapa a trade kwanza. Maana nyinyi mnasema mtu ni mwizi na mja trade. Hakuna mtu ameenda loss hapa. Huh? Nataka wewe Steve Nice ama huyu Sharp ama mtu yote a trade kwanza.
Wewe $50 zangu zimeenda hivyo.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Okay, Steve Nice.
HannaBenta cannot lie.
Steve Nice.
HannaBenta cannot lie.
Can I interject, Steve?
Steve Nice. Steve Nice.
Yeah.
Like I have a suggestion.
Yes. Okay.
There is nowhere you can deposit your money pali account yenye unatengeneza tu ati email na password without any verification. You are not sure whether that money inaenda kwa hiyo account or not, because like for you to deposit somewhere money kwa account yote ya trading, ikuwe Deriv, ikuwe FX, hata hao wenye wana trade na MT5 na hao broker kina Just Market lazima uitishwe verification, either ID, passport or driving license.
Watu wa trade, watu wa trade, watu wa trade.
Now like hiyo hakuna legitimate iko hapo assurance unasema pesa yako.
By the way, nikuulize Omondi.
That's what I meant. That I was telling Steve to stop because you have to deposit in official link.
Ah, no, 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 guys. Mwache kuswitch hizi ma screen. What the fuck is wrong with you guys? Like seriously? Si hao watu wanaongea, si wachane wakae hapo juu. Omondi, let me ask you. Is it possible that I was able to just go and put my number and the amount without even KRA knowing my number? Like I can just gamble without nothing.
Steve, do this chukua simu yenye.
Cannot, you can't.
Ah, wacha nijibu wewe Derek, nyamaza. Mimi nauliza swali hapa. Steve Nice, chukua hiyo simu yako yenye uko nayo. Enda pale kwa account, utaona pale ID yako verification is done. Hawa hawezi kuambia you work against these ones. Hiyo kitu kuna verification ya KYC. Hebu enda sahi. Enda sahi haraka. Chukua simu, fungua hiyo, enda hapo kwa trademind.site. Trademind.site.
Hold on, hold on, hold on. Wacha niende niangalia Omondi, Omondi FM. Omondi, Omondi. Nimekuona, niko zoom kwa profile, alafu nifinye trademark. Hey, hadi umeweka kwa bio. Ululu. Ah, imenileta hapa, alafu nikifika hapa hivi nifanye nini?
You see on the top left kuna three parallel lines. Click.
Yep. Inasema account settings, home, transaction history, trade history, how to
Scroll down. Finya account setting, finya account setting very fast.
account setting inasema change name, username, verify identity,
Thank you. Next question.
not verified, submit your document to verify your identity.
Thank you, thank you. Next question, next question, next question.
Beneficiaries, alafu inasema upload Inasema, oh shit, hold on one second. Inasema ID photo front, ID photo back, selfie of a human being, document of guidelines.
Next question, next question. That is the verification. That is the verification we are talking about now. Haya, tuendelee.
Yani Omondi najua
Haven't verified. Steve haja verify.
we Omondi. One week ago ulikuwa unapiga hii kitu lakini unajua hii vitu ziko wapi? Yani we ni mwizi sugu. Ui.
No, Steve.
Yani wewe ni sharp boy.
Steve, Steve, I have a question. Steve, I have a question.
Eh, uliza.
I want to clarify something here. Okay, sikatai verification iko. There is no any account yote yenye iko real. You cannot make deposit kama haujaweka verification. Hiyo account ya Colossus sahi unaweza deposit kama bado hujaweka verification.
Exactly.
There is no any legit account you must verify ndo deposit. You must, it is a first thing. Yes.
Steve Nice, PayPal asked for verification even after 1 million transaction. I've been using PayPal for the last 9.1 years. Okay? PayPal unaweza toa pesa bila hata kupitia verification. Later on, depending on the magnitude of transaction, that is when wanaulizanga verification. Hii mtu inyamaze, iende ioshe watu huko kando. Hata yeye ni con man. The moment ameweka jina ya Deriv, sijui jina ya sijui nini, hao wote ni con men. Sawa? Unaona the moment anajiita FX, sijui nini, hizo ni con men. Sawa sawa, Steve Nice. Thank you.
Guys, wacha niwaambie sisi ni wale waziwa hapa chini. Akina Omondi wameenda diploma, wako na PS inaitwa ni pitch, inaitwa nini ile umepita before ufike daktari?
PhD, PhD.
Omondi ni PhD. He has answers to everything. You know what? I give up. I swear to God, I give up. You know what? Trade.
Thank you, my brother.
I don't give a fuck. Trade. Endeni mutrade huko.
Thank you, my brother. Thank you, my brother. Watu wa trade.
Huyu ako na maswali, ako na majibu za maswali zote. I don't care. Ai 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 ai. Ai. Bibi, nijikute.
Watu wa trade, watu wa trade, watu wa trade.
Watu wa trade by the Omondi.
But
I hope na kupromotia biashara wewe uniweke ka kitu sawa.
So, haya nani Steve Nice sasa nataka mpandishe Dizi. Nataka mpandishe Dizi pia muulize hizi maswali. Dizi yako hapa.
ngoja ngoja, but in fact, in the past one week, people were suffering on the life of Omondi in form of like mbona una trade of sijui Matches and Diva, sijui even and all. Okay, sahi nikiuliza, okay, sahi Omondi, oh, what are you trading? Una trade nini gani?
Watu wa trade binary, trademan.site, link iko kwa bio. Trademan.site, link iko kwa bio, tuna trade binary. Yeah. Sharp Tycoon, Sharp Tycoon, mimi in as much as uko na hizo figures za forex kwa profile, wewe ni mwizi kama mimi.
Una trade over and under, una trade over and on.
Sawa?
Mimi I will not be part of a misleading influencer on social media. This is my parting shot. I will always expose lies, scammers, and Omondi, you have made it to my scam list as a con man. But I will not tell anyone not to go to the site. Uko na akili yako, uko na kichwa yako mzuri. Wewe ukiona kuna shortcut ya kukua Omondi FM, enda ukue shortcut. Utapata huko yeye anakula nyama, anaendesha gari. Wewe utakuwa unaendesha kwa choo. Goodbyes. I'll not be part of this.
Thank you Truth Watchdog, watu wa trade guys, but that is Truth Watchdog. DCI leo amekosa kitu ya kuprove nayo. So watu wa trade, site ni moja, trademan.site. Link iko hapo kwa bio, una click, una trade.
Okay, last point guys. Tuko hapo watu 5000. Any guys, anything yenye unasikia ati sijui something dot site, sijui something dot com, be very careful. Only that. Be very careful. Ukisikia dot site, dot com.
Kuambia the moment profile yako iko na hizi figures za trading hizi umeweka kwa profile, wewe ni mwizi, nyamaza. Wewe ni mwizi bro.
Please, Collins, I have a question. Guys, listen. It doesn't mean ukieka hizo vitu zenye ameweka kwa profile wewe ni mwizi. There are so many, kuna watu legit kama sisi. Unaona? Who Deriv experts who mute jam bana. Kuna watu legit kama sisi.
Hizi, what is your point so far? Sijasikia chochote ya maana.
Okay, my point yesterday niliona vile Omondi ana trade. And so far Omondi
Speak to me in English, my brother, please, I beg you.
Okay, I know you are a Luo. So mimi nitakuongelesha Kiswahili. Kitu yenye mimi nitasema, jamani, Omondi, you can be sharp boy, lakini kuna vitu zingine huwezi kuwa sharp boy. Kindly.
Bwana, hakuna venye Kiwete atakuwa anaambia mtu anatembea atisimama hapo ningoje. Wewe umesikia mtu Kiwete akiadvise mtu anatembea ati usikanyage hapo. Usikanyage hapo. Ulisikia wapi?
Umejua mimi naongea na evidence na naweza weka hapa evidence
Next point.
Next point, next point, next point, next point.
sahi.
Next point.
Umejua guys, mimi naongea na evidence. Mimi naweza weka evidence hapa sahi. So wacha kuita kila mtu ni conman.
Next point, next point, please.
Yes, so wacha kuita watu wengine sijui mwizi nini ati conman.
Dizzy, Dizzy, what do you trade? What do you trade?
Jamani.
What do you trade?
Ha?
What do you trade?
Mimi nafanya deriv, nafanya binary na sahi nasomea forex. Unaona? Na both of them hauna idea.
What is the difference between deriv and binary?
Tafuta tu mtu mwenye hana hata certificate ya form 4, hata ya form 4 ya kumaliza ulipata hii.
Deriv,
Sasa tutaanza kukusikiza aje?
Omondi, Omondi, ngoja ajibu.
Deriv. Wacha nikwambie Deriv expert, Deriv expert.
Tofauti ya deriv na binary ni nini?
Tofauti ya
Kwa yake kanyaga si.
tofauti ya forex na Deriv.
Ngoja, deriv na binary, achana na forex.
Ndo najaribu kukuelezea.
Ana Google bro, ana Google.
According
Ah, ah, ngoja. Dizzy, Dizzy. Go straight to the point.
Yes, yes.
What is the difference between deriv and binary? Full stop.
Si ndo nataka oh, bet
That way.
Omondi.
ya nimenyamaza.
Kidogo kidogo, hata Deriv nimwambie cause pia yeye anakaa
Easy. Hello.
Shingo yake kanyaga shingo.
Just hold on, just hold on.
Nani Omondi,
Dizzy.
Tulieni msikie smart trader, tulieni.
Omondi
Smart, ngoja, smart quiet kidogo. Dizzy.
kidogo juu hata wewe Deriv juu unaongea nini?
Deriv. Ngoja smart trader ongee.
Pia wewe juu unaongea nini bro?
Ni nini wewe unajua deriv?
Au.
Deriv, mbona mnamdrop?
Traders wote wanajifanyanga wanajua.
Mbona mnamdrop?
Traders wote wanajifanyanga wanajua.
Muweke juu.
Unajua listening is a virtue, so let's just allow everybody to voice their opinion. There's nothing wrong with listening.
Thank you. Jamani, mumurudishe tumsikie kindly.
Yeah, please.
Eh.
Dizzy, what do you trade on deriv?
Because he or she might have a point that we don't know.
Deriv expert. Ngoja kwanza yule mwenye amedropiwa kuja kuulize swali.
No, atarudi, ngoja.
Hebu mumwa atoti atoti yawa idhe yawa.
Just tell me what do you trade? Dizzy, what do you trade on deriv?
Nafanya binary and nimekwambia sahii nasoma sahii nasoma Deriv.
Kanyaga shingo yake, kanyaga shingo.
Ndo at least natengeneza account ya Deriv jamani. Sijasema na trade Deriv.
Si tushakwambia there is no difference.
Kindly. Different iko ni vile we huwezi elewa, we huwezi elewa. Pandisheni yule mwenye nimeshukisha.
No, ni kama unasema I'm not eating machungwa, I'm eating orange. Do you know what we are trying to tell you?
Hey, my friend.
Okay, atoti
Ya Omondi kwala pesa, dizi ko kwala pesa tafua. Eh, dizi akilipia ni mjinga.
ana kwali pesa, ano kakwala gaji pesa bwana, ano kana jakuo atoti.
Monkora nchakere nchigokwane kegusiga iga kira kaitata.
Pandisha ule nani?
Halo.
Dada uko wapi jamani? Ama mmemblock?
Hey, host anataka kwenda kazini, mi sijui kutrade. Host anaenda kazini, sijui kutrade.
Lazima tu trade, lakini sasa information
Guys, watu wa
Mi
ndo
trade, link iko kwa bio.
wacheni niende kazi.
sawa.
Watu wa trade, watu wa trade, watu wa trade.
Tafadhali usituangushe kwa maadui, usituangushe kwa maadui.
Follow kila mtu, follow, follow, follow. Mi naenda kazi.
Hebu nishuke before nijipate kwa maadui nikanyagwe bana.
Watu wa trade, watu wa trade, watu wa trade, watu wa trade, watu wa trade.
Ona,
Mi sijui kutrade.
Ah, guys, mkuje niko na chai guys, mkam niwapee chai.
host, host dakika moja. Host dakika moja.
Aya, bye bye bye. Kila mtu ashuke. Bye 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 bye.
Omondi.
Oriti, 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 kila mtu oriti. Oriti, oriti. Ana. Omondi shuka. Hannabenta. Ana! Ana, umekulwa pesa ngapi? Maitieno. Mi nimerudi. Guys, bye. Msitrade, mtakulwa. Don't trade. Msitrade.
Musitrade kabisa, mutakulwa hizo pesa zenyu. Hey. Oriti huru. Anywhere anacharazwa turu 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 turu. Anywhere anacharazwa, make sure meno zote zimeonekana turu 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 turu. Don't trade. Make sure nikicharazwa meno zote mnaona turu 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 turu. Bye guys, nawapenda.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.